Tuombe. Ninakushukuru Baba wetu wa mbinguni, tuleta nyumba yako baada ya juma nzima ukitaka kunena nasi. Nakushukuru kwa neno lako ambao ni taa ya miguu yetu, ni nguvu wakati hatuna nguvu, ni mwelekeo wakati hatuna mwelekeo, ni njia wakati tumepotea. Neno hili pia ni uzima kwa wale wanaokufa ama wale ambao ni wanyonge. Nena nami, nami ninene na watumishi wako, wapate kuwa na nguvu na wapate kutembea katika hili neno. Maana tumeomba katika jina la Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Tukae. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu labda tuko na wageni, jina langu ni George Kihara wa Mwangi, na nampenda Yesu, ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nashukuru Mungu kwa sababu ya wokovu wake alioniokoa nikiwa kijana mdogo, na ameendelea kunilinda na kunihifadhi katika hii neema. Katikati ya changamoto nyingi, mwaona Bwana akiandamana nami na akiwa msaada wa karibu, na hata sasa anazidi kunisaidia na kunisimamisha katika neno lake. Tumesomewa Injili ya Luka Mtakatifu mlango wa 16 na mstari aya ya 19. The Gospel according to St. Luke chapter 16, starting to read from verse 19. Katika hiyo maneno ambayo tumesomewa, naona hadithi ya tajiri na tukaona maskini aliyeitwa Lazaro. Pia tukaona tukiambiwa habari za ndugu zake tajiri. Tunamuona jina Abrahamu pia linaonekana pale. And those are the characters. Hawa ndio wale ambao wametajwa katika ile hadithi. Nimekuwa nikijiuliza tajiri ni nani? Kwa sababu katika mawazo yetu tajiri ni mwenye anaishi kwa nyumba kubwa kama zile tuko nazo Kahawa Sukari, kwa sababu wale ambao wako nje ya Kahawa Sukari ama wale wanaishi pale Mathare na wengine wanatuita matajiri. Tajiri ni huyo mtu anaye chakula kizuri, chakula ambacho kimetayarishwa vizuri, na kwa hivyo watu wakikuona wanaona huyu ni tajiri. Wengine wanaona tajiri ni yule anavaa vizuri, mwenye anavaa suit, anavaa tai, huyo kwa wengine pia ni tajiri. Wengine ni wale wanamuona tajiri kwa kipimo chao ni mwenye anaendesha gari kubwa, gari ambalo linaonekana la kifahari, huyo ndiye tajiri. Kwa hivyo kuna malengo ambayo sisi tunasema huyu ndiye tajiri na huyu ndiye maskini. Maskini anaonekana mtu amevaa nguo zimeraruka, nguo chafu, nguo ambazo hazipendeki, anayeishi katika mabanda, yeye ambaye anatembea saa zingine anakosa chakula, pia huyo tunamuita maskini. Na hapa tunaona huyu aliyeandika Injili ya Luka Mtakatifu mlango wa 16 pia anataja hayo, tajiri aliyevaa nguo za zabarau, nguo za papo zilikuwa zinatajwa kwa matajiri. Tajiri huyu Pia alikuwa na nguo nzuri ya kitambaa tunachokiita linen. Wakati huo linen ilikuwa ya hali ya juu. Wakati huu kuna vitambaa zingine ambazo ni za hali ya juu. Tajiri huyu alikuwa anakula vizuri kila siku katika nyumba yake, katika meza yake kulikuwa na chakula ambacho ni za kifahari. Kwa hivyo anatajwa hivyo. Na kwa hivyo naye maskini anatamani. Tajiri anatamani, maskini anatamani kile chakula. Kuna mwimbaji anasema, aliimba juzi akasema irio iria nyonaga ikĩrĩo, si ndio? Ona ni no nyende kũrĩa naki tacio. Alitamani kula chakula kama kile kilikuwa katika meza ya tajiri, na alitamani hata kama hatakula ile chakula, akule makombo, mabaki, aende pale achokore, kuchokora kuchokora kile ambacho tajiri alibakisha. Lakini ilikuwa ngumu. Neno linatuambia kwamba huyu maskini alikuwa ananyang'anya, huyu maskini alikuwa ananyang'anyana chakula na umbwa. Na neno la Mungu linatuambia kwamba alikuwa na vidonda. Kwa hivyo hakuwa tu maskini, alikuwa maskini mgonjwa, maskini aliyekuwa na vidonda. Kwa hivyo maskini anaonekana kwa njia hiyo. Kwa hivyo alitamani kula makobo katika meza ya mfalme. Na pia huyu tajiri alimuona huyu maskini ni kama umbwa yake, na hata umbwa ilikuwa nakula vizuri kuliko huyu maskini. Lakini neno la Mungu linatuambia ya kwamba siku za mwisho zilifika, kwa sababu sisi zote lazima tutakufa. Sisi zote lazima tutakufa, kama maskini na tajiri tunatoshanishwa na kifo, kwa sababu hakuna mtu ataishi milele. Kwa hivyo tajiri alikufa, maskini alifanya nini? Alikufa. Sasa tofauti, walikufa wakati gani? Ni nani alikufa wa kwanza? Ni nani alikufa wa pili? Lakini neno linatuambia walifanya nini? Walikufa. Gĩkuũ nĩkĩo gĩtũigananagia. Kwa hivyo wote walikufa. Na neno la Mungu linatuambia kwamba baada ya kufa, neno la Mungu linatuhakikishia kuna mahali mtu anaenda. Mara nyingi tunasema Waislamu wanasema awekwe mahali pema peponi, Wakatoliki wanasema mtu awekwe mahali pema peponi. Sisi Waprotestanti tunasema awekwe mahali pema mbinguni, si ndio? Hiyo ndio tofauti. Wakatoliki wanasema ni peponi, Waislamu wanasema ni wapi? Ni peponi. Lakini sisi Waprotestanti tunasema awekwe mahali pema wapi? Mbinguni. Kwa sababu tunajua, tunasema ya kwamba hakuna mahali hapo. Neno la Mungu linatuambia walienda mbinguni, hawakuenda peponi, si ndio? Kwa sababu walimkuta Ibrahimu kule mbinguni, ambaye tunajua ni baba yetu wa imani. Na Lazaro akapokelewa na Ibrahimu. Tajiri naye akawekwa ng'ambo nyingine, kwa sababu wale ambao wanaishi vizuri wanaenda mbinguni na wale ambao wanaishi vibaya wanaenda motoni. Kwa hivyo hakuna mahali wanaenda peponi. Hawa wawili baada ya kufa na kwenda, tunamuona tajiri akilia kwa sababu alikuwa motoni. Kwa hivyo moto is a reality. Hell is a reality. Ni kweli kuna moto wa milele.
Kuna kusaga meno wa milele, kuna kilio cha milele. Tajiri akawa kule ambacho kuna moto, na alimulilia Ibrahimu ambaye alikaa na Lazaro, ambaye alikaa katika kifuani cha Ibrahimu, na akaona furaha ambayo iko na huyu maskini, na akatamani pia kwenda pale. Ndio akamuita akamwambia, tafadhali baba yetu Ibrahimu, ukinielewa, mtume Lazaro aniletee tone moja ya maji, nichovye ulimi wangu, niache kusikia uchungu. Tone moja la maji nimwagie kwa ulimi wangu, uchungu ukaniisha. Na kwa hivyo Ibrahimu akamwambia haitawezekana. Kwa hivyo tunaona hapa tajiri hakupewa second chance. Tajiri hakuambiwa tutakusaidia, lakini aliambiwa wakati ule ulikuwa kule chini, wewe uliishi vizuri na hukuwajali maskini. Wapendwa, ukiangalia neno hili linatuhakikishia ya kwamba hicho kilio na kusaga meno si mambo tu ya neno limeandikwa, lakini ni ukweli. Tajiri akamlilia Ibrahimu, kama haiwezekani basi si utume mtu akawaambie ndugu zangu ndio wapate kutubu. Kaambiwa haiwezekani, kwa sababu huko kuna manabii, huko kuna wahubiri kama wale wanahubiri hapa St. Peter kama captain, kama canon, si ndio? Kama wale ambao wamepewa nafasi, wanapata nafasi ya kuhubiri na kutayarisha watu na kuwatayarisha juu ya mambo ya mbinguni. Kwa hivyo nafasi iko ya wewe kutubu, ndiposa nawe ukitoka katika ulimwengu huu, ukifa kama vile Lazaro alikufa, ukifa kama vile Ibrahimu alikufa, hautaenda motoni wa milele, utakuwa na uzima kama Lazaro ambaye aliishi pale na umaskini wake na Mungu akamhurumia. Bwana Yesu asifiwe. Tujua twaona ya kwamba hakika kuna furaha ya milele. Kwa hivyo si siri, kuna furaha ya nini? Ya milele, kwa sababu tunamuona Lazaro katika furaha ya nini? Ya milele. Tumeona kuna kifo cha milele. Tunaona mambo ya kilio na kusaga meno kiko. Kwa hivyo hakuna siri katika mambo haya ati mhubiri akuja apige magoti mbele yako akwambia tafadhali. Hapa hakuna nini? Hapa hakuna tafadhali. Ni kutubu na kuacha dhambi na kumpokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Hapa hakuna tafadhali, ni kujipeana na kuacha yote ya dhambi kwa sababu ya Kristo. Tajiri alihukumiwa kwa sababu ya chakula, si ndio? Alipelekwa motoni wa milele kwa sababu ya chakula, makombo ambao alikula kwa kifahari na maskini anaumia. Wewe sijui utahukumiwa kwa sababu gani? Labda ni chuki, labda ni madharau, labda ni kutopenda watu wengine, labda ni kuwahukumu na kupigana na wao, labda ni kutoelewana na watu, labda ni kutosamehe wale ambao wamekukosea, Na unatumia ulimi yako vibaya, labda ni kutosaidia kama tajiri alivyofanya, labda ni kuona wengine wanaumia, wana njaa, na una chakula unawatupia umbwa badala ya hawa ambao wanahitaji. Labda ni chuki tu, unahukumiwa. Kwa hiyo wewe utahukumiwa kwa jinsi gani? Una nafasi. Tajiri akasema, watume watu huko kwa ndugu zangu, waambie yale ninayoyapitia, ndio nao wapate kutubu, wasikuje kwenye moto ya milele. Akaambiwa hakuna nini? Nafasi. Sasa leo wewe una nafasi, una nafasi ya kumwambia Mungu, mimi ni mwenye dhambi tu, ila ni kwa neema. Neno la Mungu linasema hivi: kwa maana jinsi hii Mungu akaupenda ulimwengu akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa nini? Si mapenzi ya Mungu wewe uende jehanamu. Si mapenzi ya Mungu wewe ufe kifo cha milele. Si mapenzi ya Mungu ya kwamba uwekwe motoni. Mapenzi ya Mungu ni mwenye dhambi yoyote atubu dhambi, akubali Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, na wewe ambaye hujatengeneza maisha yako upate kuyatengeneza, ndio uwe mrithi wa uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Na hii haichagui ni tajiri na maskini. Kama wewe haujatubu, haijalishi wewe ni nani, utaenda motoni wa nini? Wa milele. Na tusiseme matajiri wataenda kwenye moto wa milele kwa sababu hawatusaidii. Hata wewe unaweza kuwa tajiri, si ndio? Unaweza kuwa tajiri kwa njia zako. Kwa hapo kwako kwa nyumba, hata msichana wa kazi unaweza kuwa nini? Tajiri. Unaweza kaa hapo hata na watchman wako hapo nje, hata huyo watchman anakaa pale. Wewe hauna haja na yeye, hawe haufikiri. Inaweza kuwa mtu, unaweza kuwa hivyo. Labda ni yule mother in law unamchukia, labda huyu ni ndugu yako unamchukia, hata unasema huyu hastahili kusaidiwa, huyu hastahili kusamehewa, huyu hata akifa, hata wewe mwenyewe unaanza kusema labda we ni tajiri, wachana na huyu, huyu anakaa kama mbwa, unamweka tu hivyo, na hata kujitoa na kusaidiana naye. Wengine hata wanachukia watoto wao, si ni kweli? Unawarusha rusha rusha kwa sababu ina mdomo para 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 para, kwa sababu unaweza kuwa tajiri kwa njia hiyo. Unaweza kuwa tajiri uko na chakula kinaoza, kinakuliwa na mende na mbosha zinaushia pale, na yule ako kwa gate ako na njaa. Ama sivyo, wewe unaweza kuwa tajiri kwa hiyo. Kwa hivyo hatutaenda motoni kwa sababu ya mambo ambayo tunaona makubwa, si ni kweli? Tutaenda motoni kwa sababu ya chakula ya kijiko moja. Tutaenda motoni kwa sababu ya siku moja haukuenda kuona mtu hospitalini hata kumpa matumaini. Tutaenda motoni kwa sababu ya kuwagonganisha watu kitu kidogo sana. Kwa hivyo hakuna dhambi ndogo na dhambi nini kubwa, si ndio? Hakuna dhambi ndogo ama kubwa. Dhambi ni dhambi, na dhambi huua, dhambi huchukiza, dhambi huwapeleka watu motoni, dhambi humpa mtu furaha, amani. Dhambi ni mbaya. Tukitubu, neno la Mungu linatuambia yeye ni mwaminifu na wa haki, huwasamehe wote wanaotubu. Na neno la Mungu linatuambia tukisema hatuna dhambi twajidanganya wenyewe na ukweli haumo ndani yetu. Tazame huyo ako nje yako anatembea uchi. Tazame huyo ako nje yako analala njaa. Tazame wale watoto wako karibu na wewe hawaendi shule. Tazame wale ambao mambo kama hayo madogo madogo.
Madogo madogo. Bwana atusaidie, Bwana tuendelee kutufunulia siri hizi kwa sababu ni zetu. Na tukifanya hivyo hatuta nakuwa na kuongea na Ibrahimu amtume Lazaro na kikombe ya maji. Aende akaambie ndugu zako, tutakuwa na nafasi ya kusifu na kulitukuza jina la Mungu kama Lazaro. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Na tukifanya hivyo hakika tutakuwa warithi wa uzima wa milele. Bwana asifiwe. Chuki inakujaga polepole tu, si ndio? Hata ikitangazwa hapa, tunaenda kwa Wakamiju Matanga, unakuwa na watu wanasema huyo ni nani? Hata simjui, hata hakujagi, hata hatujamuona mahali popote. Si inakuwa hivyo? Kitu kidogo tu. Kwenda matanga, mwambia be encouraged. Hiyo peke yake. Wewe unakuwa too busy for others, but you'd want people to be busy for you. Si ndio? Kama hivyo hivyo. Kitu kidogo sana. Tunatangaza, tunaenda fellowship kwa fulani. Wewe ndio unakuaga na shughuli nyingi sana kuliko watu wengine. Tunaenda kumuona mgonjwa fulani, wewe unakuwa na shughuli nyingi kuliko wengine. Wewe unazunguka. Wewe una kazi yako peke yako. Hauna shughuli na watu wengine. Kanisa hili ni kubwa. Unakuta imetangazwa matanga, unakuta watu 10 ndio wamefanya nini? Wameenda. Na wewe umelala kwako kwa nyumba, hauna shughuli, ukiuliza huyu ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Wengine hata hawahitaji pesa zako, lakini wanahitaji neno tu, be encouraged. Bwana Yesu asifiwe. Jitie moyo. Wengine wanahitaji tu mkono, umshike mkono umvukishe pande ile nyingine. Hawahitaji yale uko nayo. Na shughuli umejipea nyingi. Hiyo ndio itafanya twende motoni wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Tukitubu, Mungu wetu ni mwaminifu. Ni wangapi unawapita? Ni matangazo mangapi inatangazwa hapa na wewe huonekani? Unakaa tu, si ndio? Unakaa tu. Na unakaa. Na ukiwa na shida, wewe ni wa kwanza kutangaza kwa wazee, kwa mchungaji. Watu wakuje kwako. Hata gate hufungui, si ndio? Siku hiyo unafungua nini? Gate. Hebu Mungu atusaidie jinsi tunastahili kukaa na watu wengine, kwa sababu Lazaro na tajiri walikuwa nakaa pamoja. Si neno la Mungu linasema walikuwa nakaa nini? Labda Lazaro alikuwa bali anatamani makobo akiwa bali. Mungu awe pamoja nasi, atusaidie tujue siri hizi, ndio tuwe warithi wa uzima wa milele. Labda hako hapo hujatubu dhambi zako, Yesu anakuhitaji. Nimewambia kwamba hell is reality and heaven is a reality. Kama ungetaka kwenda mbinguni, kama ungetaka kuwa mrithi wa uzima wa milele, kama ungetaka la saa hii ukilala uwe katika kifua cha Ibrahimu, simama na tuombe. Kama ungetaka na ungetaka kumpokea Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, simama. Hebu tuombe. Neno lako umenena nasi Mungu wetu, tusaidie kujirudi, tukijua kwamba umetupa tahadhari ya kwamba mbinguni iko na moto wa milele uko. Bwana utusaidie tupate kuwa na toba la kweli na la moyo, juu ya kwamba wewe wapenda wenye dhambi wanaotubu dhambi zao. Unapenda watu ambao wanaishi pamoja na wanasaidiana, watu ambao hawana chuki na wanao upendo, kwa sababu hao ndio utawapa uzima wa milele. Baba, twachenekea miguuni pako, endelea kuzungumza nasi, Ni katika jina la Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Asante Captain. Wakati huu tutasimama, tutaimba wimbo wa 106 tukiongozwa na Jose 106. Tutoe sadaka.
Mwamba wenye imara, kwako nitajificha, maji hayo na damu wanizotoka humu.